Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watazamaji na wasikilizaji ndani ya Tanzania hapa na nje ya Tanzania, leo Babu Jidda Makarama ameamua kutoka Dar es Salaam kuja hapa Tanga Segera Michungwani kwenye msitu, ili kwa nia maalum nataka niwaelekezeni, niwaonesheni mti unayetibu vidonda vya tumbo. Huo mti unatibu vidonda vya tumbo. Huo mti unatibu maradhi ya kichawi, mtu kama kalogwa. Huo huo mti unatibu ngiri. Huo huo mti unatibu matumbo ya kina mama anayesumbua. Huo huo mti ni huo huo mti mmoja. Je, utautumiaje? Leo nimeamua moja kwa moja nje nikuoneshe mti wenyewe na nikufahamishe jinsi matumizi yake ili ujitibu wewe mwenyewe. Watu sasa hivi wanaumwa magonjwa mengi mengi. Watu wanaumwa magonjwa afu dawa hawana, hela hawana ya kwenda hospitali kwenda wapi? Sasa leo nimeamua mimi kukuleta moja kwa moja katika msitu kwenye mti ambaye nikuelekeze, nikufahamishe ili utumie mwenyewe, ujitibu wewe mwenyewe, usiende kwa mtu. Maana watu wa pesa sasa hivi hawana. Mimi nafanya hivyo ili nipate thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Wewe kama utanisikiliza na utatumia, hautodharau, basi utajitibia mwenyewe. Twende moja kwa moja katika mti wenyewe uone. Twende kwenye mti wenyewe. Mti wenyewe ndio huu hapa. Huu mti unaitwa mjafari au unaitwa mnungunungu. Hebu sogea karibu macho yako hapa ili uangalie una miba huu. Mti wenyewe ni huu una miba, angalia hapa. Ukiona mti uko hivi una miba, maana hata ukiugusa tu, ukipikisha, ukiweka kwenye pua tu unatoa harufu kama limao au kama ndimu ndimu hivi. Uangalie vizuri huo mti kwa makini kabisa. Huo mti basi hutibu maradhi mengi. Ila tunaanza leo, nitawafundisheni katika somo moja tu ya kutibu vidonda vya tumbo. Huo mti sasa, matumizi yake unatumia vipi? Matumizi yake unachimba mzizi. Ukishaupata ule mzizi, basi unauanika. Ukishauanika tayari unautwanga, unakuwa unga, unakuwa tayari katika matumizi. Utatumia vipi huu mti? Hebu tuliza kabisa macho yako vizuri, tulia ili mtu uone vizuri, tulia. Unaona bwana, tuliza akili yako hapo unavyosikiliza, unatumia vipi huu mti. Ukishaupata ule unga wake huo mjafari huo au huo mnungunungu, utachanganya na dawa moja inaitwa liwa. Utachanganya na asali vijiko 5 katika yale maziwa yale katika ile glasi ile. Pia utaanza kwa kutumia maana vivote liwa, huu unga wa mnungunungu wa mjafari utachukua pamoja na asali yote utaweka katika maziwa, kwenye kikombe cha maziwa kwa matumizi. Unaona? Basi kwa mchanganyiko huo tu peke yake, basi wewe utatumia ndani ya siku 21 mfululizo, asubuhi jioni, asubuhi jioni, asubuhi jioni, kila siku ndani ya siku 21 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi utakuwa mwenye kupona vidonda vya tumbo. Leo tu nipo hapa mimi kwa niaba ya ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Ninakwambia kwa ufupi, kwa uchache, kwa muktasari ili uelewe. Naweza kukadisia mambo mengi sana jinsi inakuwa kwaje, lakini usishikilie katika kichwa. Kwa hiyo mimi nakueleza kwa muktasari mdogo ili ukae na kuelewa kujitibu vidonda vya tumbo. Utatumia kwa mchanganyiko huo pamoja na maziwa na asali na liwa, basi katika maziwa, basi kwa siku 21 Allah atakufanyia wepesi, utakuwa ni mwenye kupona vidonda vya tumbo. Ila somo hili litaendelea katika somo lingine litakalokuja, tutaelezea jinsi ya machawi. Je, utajitibu vipi kwa kutumia machawi ya kutoka kama umelogwa? Mimi Babu Jidda, mzee wa Makarama. Ukitaka kunitafuta kupata ushauri na saa, tumia namba zangu 0757596680, namba ya Voda. Namba ya Tigo 0673596689. Mimi ni babu yako mzee wa Makarama. Sasa nikuoneshe kabla sijamaliza, nikuoneshe mzizi wenyewe ukiuchimba utakuwa na rangi gani. Huo mzizi katika ukishauchimba hapa chini, basi Mzizi huo unatoka unakuwa na rangi hii hapa. Unaona? Unaona rangi gani unaiona? Hii ni rangi ya njano, ni rangi ya njano. Sawa bwana. Kwa hiyo tunataka utumie hivyo. Huu ndio unaitwa mjafari, huu unaitwa mnungunungu. Kwa hayo machache, sina mengi. Tuonane kipindi kingine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.